Habari zenu Tanzania, nilikuwa nataka niwaambieni, shikilieni hapo hapo, shikilieni hapo hapo. Mnamwona Kimama sasa hivi almost kila mkutano anaofanya anaongelea maandamano. Leo kasema hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Sasa kama unajua hakutakuwa na kitu, mbona unahangaika? Mbona unatoa milio? Mbona unatoa vitisho? Si umeshajua? Tulia, endelea na kampeni zako. Anyway guys, kwa kuwapeni report ni hivi, Kimama kapelekewa ripoti 2 weeks ago, kapelekewa ripoti na vyombo vya usalama, kapelekewa ripoti, kaambiwa ishu ya maandamano ni serious, sio ishu ya kuichukulia kama utani na lazima hatua zichukuliwe. Kisha apelekewa full report, kaambiwa hata yale maandamano ya 2017 hawakuona credible threat kama hii ya this time. Kwa hiyo wamemwambia hii issue ni very serious, mshuko kama utani. Ndio maana mnamuona sasa hivi kila mkutano anahangaika. Hapo alipo sasa hivi anajijambia, msimuone hivyo, anatoa vitisho kwa wananchi. Yeye mwenyewe hapo alipo anajijambia, kachanganyikiwa, lakini anajikaza. So nilikuwa nataka niwaambie tushikilieni hapo hapo, yani tutashinda. Tarehe 29 Oktoba Tanzania mpya inaenda kuzaliwa na Samia anajua already. Msimuone hivyo mkadhani sijui ni kiburi sijui nini. Hiyo ni coping mechanism, sababu kishapewa ripoti, so she knows it's serious. Sasa hajui anarudi vipi nyuma. Kwa hiyo nyinyi shikilieni hapo hapo, shikilieni hapo hapo.